Wadau katika kaunti ya Kisii wametoa wito kwa serikali ya kitaifa na serikali za kaunti kushirikiana kuweka mikakati ifaayo ya kupunguza vifo miongoni mwa kina mama wajawazito. Kundi hilo limefichua kuwa linashirikiana na mashirika ya afya na serikali za kaunti kupunguza vifo hivyo. Mikakati hiyo inaongozwa na shirika la Jacaranda Health for Mums chini ya mpango wa mazingira bora nchini. Akihutubia warsha ya mafunzo mjini Kisii, mkurugenzi wa shirika hilo humu nchini Daktari Job Makoyo alifichua kuwa kina mama 56,000 wamesajiliwa kwa mpango huo huku idadi hiyo ikitarajiwa kufikia 60,000 mwaka huu.
We are looking at improving the health systems towards addressing the barriers that are associated with high maternal and neonatal mortalities. So we are looking at how we can improve issues around how mothers can access services, when they go to the facilities, having an opportunity to receive quality of care services, addressing issues around referral and access to blood, which is really important. Additionally, we are also supporting the counties to understand and look at the data critically, because that data is important to help them prioritize where to allocate resources for the interventions.
With the support of governments, they have ensured that they have reduced the mortality rates to acceptable standards. Our request this morning is to ask them to reduce it further. When mothers are safe, when mothers are happy, the entire society is happy. When kids are born and they're able to see their 30th day, that's the happiness of every mother and the happiness of every family. And as they strive to ensure that this is done, we want to encourage them to make sure, as professionals, minimize those deaths as far as possible.